Na huo mguu ambao umeona una changamoto ndio mguu huo ungekupelekea kwenye nini? Kwenye hiyo ajali. Ehe.
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa sokoni, akadondoka chooni kwa sababu kaanguka mguu wa kushoto.
Ehe. Ehe.
Baadaye watu wakaingia wakamtoa. Ndio akasema mguu wangu wa kushoto ulikuwa unaniuma, nimedondoka chooni.
Unaona huyo anashuhudia ninachozungumza.
Katika ibada ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2026, ibada yenye mlengo wa unabii unaosema kuumba ulimwengu wako sehemu ya pili, Mpakwa mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire alitoa maneno ya unabii kwa binti mmoja anayefahamika kwa jina la Teddy, na haya ndio yalikuwa maneno yake.
Teddy, ushapata changamoto ya mguu wa kushoto? Eh? Hebu njoo hivi hapa. I saw in the spirit. Amen. Niliona rohoni changamoto ya mguu wa kushoto. Alafu nikaona kuna mtu anataka ufe. Kuna mtu anataka nini? Listen to me. Na huyu mtu anataka ufe kwa ajali. Na ni mwanamke anataka ufe kwa ajali. You see, haya mambo watu wanaweza kawa hawayaelewi. Mimi niangalie vizuri hivi. Wanaweza kawa hawaelewi. Huwezi ukafa kwa ajali katika ulimwengu wa roho wa mtu mwingine. Maanake lazima ile ajali iingizwe katika ulimwengu wako wa nini? Na huo mguu ambao umeona una changamoto ndio mguu huo ungekupelekea kwenye nini? Kwenye hiyo ajali. Ehe.
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa sokoni, akadondoka chooni kwa sababu kaanguka mguu wa kushoto.
Ehe. Ehe.
Baadaye watu wakaingia wakamtoa. Ndio akasema mguu wangu wa kushoto ulikuwa unaniuma, nimedondoka chooni.
Unaona huyo anashuhudia ninachozungumza. Ile ajali imeingizwa katika ulimwengu wake wa nini? Wa roho. Ukiona mimi nilikuwa nazungumza, nilikuwa naendesha gari, nilikuwa na dereva mwingine, ikatokea ajali, gari likageuka kwa ambulance. Maanake wale jamaa walitaka kuingiza ile ajali kwenye ulimwengu wangu wa nini? Wa roho. A woman want you dead. Maana wakati mwingine Mungu anapoachilia nabii kama hizi ni kuwaonyesha hivi vitu ni vitu halisi. Watu wana penetrate kwenye ulimwengu nini? Ulimwengu wako, kama ambao unaona haka, si ndio? Wana hack system. Wana hack nini? Ndivyo watu wanaweza wakahack ulimwengu wako wa roho. Uko hai kwa neema ya Mungu tu. Uko hai kwa wasema kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kama ingekuwa Muislamu. Na ndio mama anazungumza, ni neema hata mimi kukupick there kwa ajili ya kukuhudumia. Umenielewa nizungumza eh? Ni nini? But you are supposed to die by accident. Na lango ni mguu wa nini? Wa kushoto. Sogea hapo. Wewe Bwana, msemaji amenipa mafuta. Umeinuliwa juu sana. Wewe Bwana umeinuliwa juu sana. Wewe Bwana.
Unajua nabii anaweza kaingia kwenye ulimwengu wako wa roho akaurekebisha, alafu ulimwengu wako wa mwili ukawa sawa kabisa, safi. Ndivyo katika jina la Yesu ninaingia katika ulimwengu wako wa roho now, ninaurekebisha, ninarekebisha kila kitu katika ulimwengu wako wa roho, na kuanzia sasa utaona mabadiliko katika ulimwengu wa mwili. You are healed. You are healed. You are healed in Jesus name. Fanya kile ambacho ulikuwa ukifanya unapata shida. Fanya vizuri kabisa. Nini ulikuwa uwezi kufanya in general?
Nilikuwa siwezi kusimama vizuri na mguu wa kushoto. Ndio. Na nikisimama kama hivi ulikuwa unavuta sana kwa ndani.
Unavuta kwa ndani?
Ndio.
Haya, simama na mguu. Kwa hivyo ulikuwa uwezi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kabisa?
Ndio.
Sasa hivi uko fiti?
Ndio.
Uko shwari?
Ndio.
Maana yake ulimwengu wake wa roho usharekebishwa.
Ndio.
Au una neno la kuongea?
Hapana, namshukuru Mungu.
Mwanamke alitaka kuue akutoe upepo kabisa. Kumbe wanawake hatari sana. Eh?